Kumbuka mechi na Nkana ile ilivyokuwa tough kwa Simba. Mpaka jioni dakika 90 Chama ya kwa nani. Kwa hiyo hata hii pia si mechi nyepesi. Japokuwa ni mara pili Simba na mara tatu yeye anapangwa na Zambia. Kamtoa Nkana pia kwenye mashindano ya CAF haya, hii mara tatu Simba anaenda Zambia. Mara ya kwanza alimtoa Nkana. Mara pili kwenye kombe la shirikisho alimtoa nani wale? Kuna timu kutoka Zambia nani ile timu ile? Inaitwaje timu ile? Simba kule walitoka 1-1 sikosei. Huku Simba aliwafunga 3-3. 3-1 bila shaka huku.
Agosto.
Asadi Agosto timu moja kutoka Zambia. Kombe la shirikisho.
Unaitwa nani ale nani shalisahau.
Afu Simba akafungwa mbili haraka haraka. Wakapata goli moja jamaa ile. Huku kwa 3-0.
Huko alishinda 3-0 mechi.
Wakaenda kule Simba akafunga goli mbili haraka haraka tatu tatu. Jioni akaja kufunga goli nani? Ed Morrison ikawa 2-1. Si kwa Morrison au nani ile?
Morrison anafunga goli.
Ikawa 2-1.
Anatokea benchi.
Kwa hiyo na maana ukiangalia wa Zambia sio wapinzani wepesi. Ni wagumu hasa. Kwa takiwa akili na nguvu itumike na jitihada zaidi kugombania hiyo opportunity. La sivyo sio tukawa hatuna naniliu timu tukapoteza nafasi ambayo tulikuwa nayo.
Za ndani kuhusiana na Azam FC, una lolote unaolijua kinachowatafuna?
Ali Azam ana msukumo. Unajua leo hii mwana mfano kama Yanga. Yanga ilikuwa wakati wa Manji haikufanya vizuri kimataifa. Lakini kwa nini sasa hivi Yanga inataka kufanya vizuri kimataifa? Unajua kwa nini?
Mafanikio ya Simba.
Kwa sababu ni mpinzani wake nani? Simba. Na upinzani wao uko vipi? Upinzani wao kwenye ndani ya kiwanja mpaka nje ya kiwanja. Sha nzuri, yani nje inamaanisha kwamba, yani nje inamaanisha vipi? Inamaanisha kwamba mashabiki kusukumana. Sisi wabaya, sio kila unajua sio maneno yale. Kwa ile sumu inakwenda mpaka kwa mashabiki wa Yanga. Inaingia mpaka kwa viongozi wa Yanga. Inaingia mpaka kwa wachezaji wa Yanga. Kwa kuona kwamba timu yao hadhi yake ni kupambania klabu yao kufika hatua hizi. Kinachosukuma Azam hasa cha kwanza kabisa. Mimi nishakwambia hapa. Azam hawana msukumo wa mashabiki. Mimi nafanyisha mashabiki wa Azam na wasababisha na mashabiki wa Liverpool. Kuna engo moja. Mashabiki wa Liverpool mwana mfano sisi waliosajili imekuwa gumu sana kwa upande wao. Ingekuwa ni mashabiki wa United saizi, mabango ushaona barabarani. Unaona tofauti hapo eh? Lakini wao mashabiki wa Liverpool wanayo nguvu ya kushangilia hata kama wakiwa watano mpaka wakawapa nguvu wachezaji wao ya kupata matokeo. Mfano umeona hapo tofauti. Lakini nje ya hapo mashabiki wa Liverpool hawana nguvu hiyo, yani wao ni wastaarabu sana. Wao chezao kwenye kiwanja tu kusupport, yani ile hiyo anaweza. Kwa hiyo Azam wanakosa mashabiki. Unajua mfano kama juzi pale. Ya juzi ile ingekuwa ndio ile mechi ile kafungwa Yanga au Simba pale. Ungesikia matusi yake. Maklipu manini wandazi matusi. Kumbuka unaona vizuri. Kwa yale matusi yale yanaathiri viongozi pia, inakwenda mpaka kwa wachezaji. Sababu kuna wakati kiongozi hawezi kuongea. Unachukua clip za watu tu, haya sikizeni. Tukanisha sisi. Kwa nini mnanyimwa nini hapa? Lakini kama juzi Azam amefungwa, umesikia mshabiki yupi analalamika wa Azam? Umesema kelele gani? Mtu anasema mbona anajaa mashabiki? Wote wanajaa pale wanakwenda kuangalia mpira. Unajua kuna shabiki kwenda kwa sababu kama shabiki na kwenda kuangalia mpira Chamanzi sababu nipo karibu na Chamanzi. Na mwingine akachukua jezi Azam akavaa jezi Azam sababu jezi nzuri tu akaivaa jezi Azam. Hata kama mshabiki wa Simba au wa Yanga na akavaa. Lakini ile pain sasa ndio inayokosekana, yale maumivu yale. Sasa na sio maumivu huwa yanaanza nje. Yale maumivu yale yanaleta sifa kwenye maisha yetu. Ili hali ujione wewe umefanikiwa. Ukikumbuka ile pain ile ya kuchekwa ile, da. Mademu amenikataa nini zamani. Unaona bwana, ile pain ile ndio inakufanya wewe upambane ile kwenye nini, kwenye maisha. Sasa Azam hicho anakikosa. Yaani ile pain haipo kwa sababu mashabiki ndio wanaambukiza maumivu, uchungu ule. Ukiona mashabiki wanalia nini, ile uchungu ndio unaingia mpaka kwenye why, kwa nini? Lakini ukikosa watu kama hao, wewe na nini? Lakini wanafanya kila kitu wanafanya. Mpaka mabwana sasa hivi anapewa mishahara mikubwa. Lakini kwa nini anakuwa vile? Sababu hakuna wenyewe nakwambia Jurgen Klopp alikuwa anasema mshabiki ana 70% ya ushindi kwenye timu. Wakati anatoa Liverpool, anakwambia Klopp, anakwambia mchezaji ni 30 tu, mchezaji ndio ana 30 tu ndani ya kiwanja. Mshabiki ndio anafanya mpaka timu sasa iperform vizuri. Na moja ya sifa kubwa ya uwanja wa Anfield kwamba sio jinsi ya kucheza. Yaani ukiingia tu mle ndani, anakwambia nani Samatta, Ukiingia tu Anfield mle, ukiingia tu unaona leo kazi ipo. Sio wachezaji hapo, wale mashabiki jinsi wanaona leo kazi ipo. Kwa hiyo mashabiki wanachangia sana sana timu kufanya vizuri. Lakini ukiwepo na uwekezaji. Sasa Azam wana kila kitu, lakini ndio wanashangaa mbona imekuwaje? Sababu ukiangalia mfano uwanja wa Chamazi utazame vizuri. Akicheza Yanga na timu zingine, akicheza Azam uwanja wake na timu zingine. Yaani ule uwanja Chamazi akicheza Yanga au Simba wana kabisa kwamba mechi inakuwa nyepesi kabisa pale Chamazi, lakini akicheza Azam na timu zingine una mechi tafu ngumu. Kwa sababu gani? Mashabiki wakicheza Yanga pale uwanja unajaa kijani na njano, ile yenyewe sio kinafiki. Kwa mtu akiangalia hivyo anaona yeah, bwana wale watu tukanishe wale, haiwezekani. Hata hivyo wakicheza Simba pale unaona kabisa ile nyeupe na nyekundu, lakini wakicheza Azam uwanja unajaa kweli. Lakini wale na hakika wote waliovaa pale zile jezi nikaangalia mpira Chamazi. Yaani hawapati hata juzi unavyofungwa. Yaani huoni ile pain ya mashabiki, ile pain labda ile jukwaa kubwa lile la viongozi, naona kidogo kama viongozi wao watatu ndio kama wanaumia. Sasa nao umo mwenye viongozi naye sasa hata kumia waumii. Tunafahamu vizuri, pengine kwa sababu mwenye uongozi na umo wana vilabu vyao na wanavyovipenda. Usikute mtu jana juzi mtu akafurahi, mbona wanaume hao? Afu kiongozi wa Azam akasema mbona wanaume hao? Tushavuka wanaume. Afu kiongozi wa kwa kuna mtihani huo. Kwanza ijengwe passion ijengwe sio tu kwa wachezaji. Kuanzia uongozi ndani mule wawe na uchungu na Azam yao. Na wapate mashabiki ambao wenye uchungu na Azam yao. Afu ile sumu itakuja mpaka kwa wachezaji. Lakini ikiwa mnafungwa hata mtu na kweli jua kitu ambacho ikiwa sio chako hali akikuume jua. Wewe sometimes ukaelezea tu bana, nasikia mmpania mpenzi wangu, yeye nimemfumania na mwanaume. Usimpenda, unaweza kusimulia tu, yes, nimemfumania mwanaume dem bwana mjinga sana. Nakuta jamaa kamfumania naye hoteli. Si umpendi. Kwa hata nguvu nakuwa nao kusimulia. Lakini unampenda, wa hiyo nguvu utatoa wapi? Ndio ukiangalia hata viongozi, mashabiki wa Azam wakihojiwa, mtu wapigwa tatu utasikia tu viongozi wanatuzingua, yani unaona ile kawaida tofauti na hao wengine. Mimi na clip nayo ya mtu hapa mshabiki wa Yanga mpaka alitoka na tusi. Ile ya Nabi ile, unaona ile Yanga afungwa na nani na tola Al Hilal, ile draw tu pale kwa Mkapa. Noma na klabu Afrikeni ile draw bila bila matusi watu wanatukana bila bila hiyo. Sasa ile imekwenda mpaka kwa wachezaji, inaingia na wapain, unaona mshahara bure na kula Yanga hapa jitume. Hicho ndio kikosa sana Azam.
Mshauri last born Feisal Salum Toto.
Hatuwezi kumshauri, mshauri vipi? Yaani mshauri kitu gani hali?
Wanasema amefeli, wamesema kwamba atabaki kuwa anacheza tu ligi ya mchangani, atakuwa anacheza ligi ya vichochoroni.
Unajua sasa hivi ngoja kwamba kitu kimoja, sasa hivi watu waangalii mafanikio yako ya klabu. Feisal ameshafaulu. Ana medali ya NBC Premier League 2. Maana atapewa tu ile ya Yanga. Anao medali ya Confederation. Hata yani naye yumo kwenye orodha ya watu ambao wamefika finali. Ana medali ya FA anayo. Hiyo aliko peki. Sasa kuna wakati mchezaji uangalie, sababu ndio nakwambia maisha nayo ya mpira nayo ni msimu 13 tu. Wakati mchezaji uangalie tena nini umepoteza kwenye pitch. Unaangalia nini unaingiza kupitia pitch. Sio unaelewa vizuri? Kofei kwenda Azam kwake yeye. Mimi nasema kwake yeye au na mimi pia muelewa. Amepiga hatua. Kwa sofahamu unaona kama labda kafeli. Kapiga hatua kwa maana gani? Kwanza hakuna timu ndogo. Kaenda timu kubwa yenye kila kitu. Ina kiwanja, riski inapatikana, mshahara. Unajua Azam ndo mshahara wanatoa katikati ya mwezi na mwisho wa mwezi. Feisal mshahara wake milioni 16. Kwa hiyo ana 8 katikati ya mwezi, afu ana 8 mwisho wa mwezi. Afu mshahara huo wenye option ya kuongezeka mpaka kufika milioni 23. Afu momo signing fee yake tu kachukua zaidi ya milioni 300. Yenye option kila mwaka akifikisha goli 10. Goli 10 bonus ya milioni 20. Ana goli 3 sasa hivi. Goli hizo bado ngapi? 7 tu. Ziwe ngapi? Achukue bonus yake ya bei ya milioni 20. Upo vizuri hapo? Huyo mtu unasemaje kafeli? Hajafeli kwa sababu watu sasa hivi hawachezi mpira kwa sababu ya nanilio ya kufurahisha watu. Hachezi mpira kwa sababu labda siku hizi kama labda mtu achukue mataji si nini. Kiungo wa Gabriel Veiga katoka nani Real Betis kaenda Al Ahli ya Saudi Arabia, ana miaka 19.
Mpaka Toni Kroos kashangaa. Kaita upumbavu. Sio upumbavu, bado kuna sawa. Sawa. Ndio Champions League. Ah, nini Champions League? Kwa hiyo nikachukue mtee kwanza huko.
Vile Faisal anavyorusha maneno kwa Yanga, kwa namna tuliona ameenda kupiga penalti wakanyamazisha, ndio watu wanatafsiri
Hicho ndio yeye anachokosea hicho. Faisal pia ni mshauri. Aache kushindana na mashabiki. Yaani aache. Yeye aache, yani yeye kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani si kitu kibaya. Ni moja ya hatua za mchezaji. Ila asishindane. Wache hao mashabiki wamseme. Ili asishindane nao mashabiki. Yeye afanye kazi yake. Itamtoa katika mchezo ili. Unaona bwana, kama mfano juzi kafunga goli penalti kafanyisha hivi. Hata kama alikuzomea, haina haja. Kuwa wenyewe kwambia kuwa nini? Kuwa humble. Unaona bwana, kwa sababu tayari wewe ulitetea yani au kuwa na ugomvi na Yanga. Ulitetea maslahi yako. Nzuri, ulitetea maslahi yako ya maisha yako. Tayari ushayapata. Kwa kama ushapata tena kila kitu unakidelete. Delete, anza tena maisha mapya. Shamba mzuri kwa sababu Yani unaona kama yani isiwe vita yani.
hawaigi wakina Shwaboy.
Wewe na Yanga ukuwa na vita. Ulikuwa unatetea maslahi yako na Yanga. Na tayari ushapata, ushafanikiwa maslahi yako. Sasa futa. Wacha hao wakuseme, kwa sababu wao kwa nini wanakusema siku zote? Ukiwa na mtu anakusema sana maana ukiwa na mtu anasema kamwacha ex wake. Lakini wakati anamposti mshamba tu ex, huyu bado anampenda. Mshamba mzuri, wache wao wakuseme. Sababu bado inawapeni. Sababu wewe ni mchezaji mzuri na alikuwa anatamani naye uwepo. Kwa wana haki ya kukusema wewe. Na wewe ukiendelea kuwasema na maana pia naye bado ulikuwa unaipenda klabu yako. Kwa cha msingi idelete, fanya maisha yako mengine. Piga mpunga wako. Acha kushindana nao. Hata wafunge kausha kimya, endelea mambo yako mengine. Ushindane na watu wako wengi sana. Hawa watu sio peke yao tu. Kuna watu mpaka serikalini huko wanapenda hivi vilabu. Kwa shindane nao, watakiwa yani fanya mambo yako. Sometimes unaweza ukafanya jambo kumbe ukamtukana mpaka kiongozi wa serikali naye. Wao ukasema nyote nani tu, kumbe naye mpaka kiongozi wa serikali naye ukamtukana ndani yake, sababu naye anapenda hiyo timu. Na ndio maana kama ulisikia speech ya naniliu ya Haji Manara alisema watu wa Yanga wote hawana akili isipokuwa rais mstaafu na babake. Umeona pale? Ndio maana angesema wote wangeingia mpaka watu wazito hapo ndani.